Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota
Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Hapa moja mbili tatu za michezo usajili hapa ndani. Tunakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Fair Play leo tarehe 22 ya mwezi wa saba. Tupo hapa Umoja kubwa sana hapa Bongo Bongo, ukizingatia mtani mmoja anafanya sana usajili wa nguvu na mtani mwingine yuko kimya, anasema anafanya chini kwa chini, hataki kurudia makosa.
Na tutatazama zaidi pia.
Nipo na ndugu yangu hapa. Tuanze moja kwa moja, ndugu Mkali, hapa tuna dakika zetu 20 za kuzungumzia habari zetu za michezo. Tuanze na kibongobongo, hali ya usajili. Usajili imekuwa topic. Ukimya wa Simba unavyoona wewe, maana mpaka sasa wiki mbili zimepita za transfer hajasajili chochote. Ukimya wa Simba unaona kinafanya msimu uliopita tumeshuhudia signing kadhaa kama Yanga wakimsajili Mamadou Doumbia, wakimsajili Balla Conte, wakimsajili na nani Zimbwe, inasemekana yupo kwenye hatua za mwisho mwisho kusaini dili Yanga miaka 2.
Naam kabisa, ukimya wa Simba kunaashiria
Je,
vitu vingi sana. Kwa sababu Simba tumeshuhudia kwamba akitoa thank you nyingi, Kina Mavambo, akina Doni Oke, akina Kevin Kijili, Valentino Nouma na wengineo.
ndio. Oka Jefa, ndio. Valentino Nouma, ndio.
Unajua Simba sasa hivi anafanya usajili wa kimya kwa sababu ya kuna baadhi ya sajili zake nyingi ambazo anakuwa akizitangaza kwamba
Je, sasa unaona rumors inakuwa inasajiliwa na wengine,
Akizifanya transfer anazifanya wanaofanya.
na wengineo. Kwa mfano hata huyu Musa Balla Conte, yani ilivyosemekana kwa asilimia kubwa sana alikuwa msimu unaofuata anaenda kucheza Simba, lakini tamaki mtani wake akapindua shilingi juu kwa juu.
kuna msingi wowote au wanafanya kwa sababu kuna mtu alikuwa anamtaka wao wanachukua tu wanaongeza? Unaona wanachokifanya ni matakwa ya kocha, ndio,
Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba anafanya usajili wake wa kimya kimya, na huenda tukaishuhudia Simba nyingine msimu unaofuata.
au wanasajili mradi ni mchezaji mzuri tu aweke kwenye timu?
Hapana, kwa sababu kwa timu zetu hizi asilimia kubwa watu wanasajili sio kwa matakwa ya kocha, ni kwa matakwa ya klabu.
Ndio.
Itokee kweli project ile kocha labda sababu labda nataka fulani fulani, kama Fadlu alivyosema mwenyewe kwamba alikopo jicho lake la kwanza kabisa msimu ulikuwa kwa Balla Conte, akisema bwana namtaka Balla Conte msimu ujao afanye naye kazi. Baada ya zile rumors kuvuja, matokeo yake Yanga wamemchukua Balla Conte. Balla Conte wamemchukua Yanga kwa sababu ya inavyosemekana Khalid Aucho msimu unaofuata hawatakuwa naye kwenye kikosi cha Yanga.
Oh, unafuata watakuwa naye. Unahisi Balla Conte ni mbadala sahihi wa Khalid Aucho
Balla Conte naweza kusema ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu wengi wetu, mimi mwenyewe binafsi Balla Conte nimeona mechi mbili tu na alionyesha kiwango chake kubwa sana katika mechi aliyokuwa akicheza nyumbani Tunisia kule, lakini baada ya hapo wengi hatukumfuatilia, na japokuwa ndo akawika katika ile mechi moja, maanake taifa alifichwa na viungo wa Simba kina Yusuf Kagoma kuonekana kabisa, lakini ile mechi ya ugenini alionyesha, japokuwa Simba alipata matokeo.
kwenye mechi mbili ya ACC CN? Ndio. Sasa tuangalie mtani wake Simba Sports, unahisi ni maeneo gani muhimu yeye ya kuongeza watu ambao wakaenda kupush timu yake na kufikia malengo yao wanayopanga?
Simba kama Simba ni kuna maeneo mengi sana ya kuongeza. Kwa mfano kwa center half. Center half za Simba zimekuwa yani za kulegalega sana.
Pale kwa Chamou Hamza na Che Malone Fondoh.
Kwa Hamza kafiti, Hamza pale kafiti, lakini kwa Che Malone pamoja na Inspector Karaboue imekuwa shida sana, kwa sababu huwezi kuwa na defender ambayo ikiachwa imeachwa. Tumeshuhudia katika ile dabi iliyopita ile alokufa goli 2-0 dhidi ya Yanga, unakuta Inspector anakimbizwa mpaka na Mudasiri.
Ndio.
Ni jambo hilo ligumu sana, kwa sababu Mudasiri hana mbio za kumkimbiza center forward yote ambaye alikuwa kamilifu. Na ndio maana Simba inavyosemekana jicho lao lingine limehamia pale JKT kwa ajili ya kwenda kumchukua bwana Wilson Nangu kuja kucheza pale kama center. Na pia Simba eneo la kuongeza zaidi ni Eneo la fullback namba 2
Ya Shomari Kapombe, Shomi Zewe.
Shomari Kapombe. Unajua kuna wachezaji ambao tunakaa nao au wanakaa nao kwa mazoea. Ujue mpira sasa hivi umehama katika engo hiyo bwana. Kutokana na sio fulani fulani kacheza miaka mingi, sio tumuheshimishe mpaka aje kustaafu hapa. Mpira sasa hivi upo hivyo bwana.
Watu wanawekeza kwenye mpira, hawezi kufanya masiara au mazoea.
Ehe. Hauwezi kufanya kwa sababu huyu si mchezaji wangu, si nini tumuheshimishe, hakuna kitu kama hiko. Unajua katika mpira kuna makundi mawili. Kuna kundi la uongozi afu kuna kundi la mashabiki. Unajua kiongozi anaweza kuongoza klabu yoyote, lakini shabiki anayependa Simba au Yanga au Azam huwezi kumhamisha akapenda kitu fulani, kwa sababu yale mapenzi anaanzia nao toka wapi? Toka hapo chini. Leo hii unaweza kukuta labda Mangungu anaweza akajiliwa Yanga, unaweza kukuta Mangungu akajiliwa Azam. Kwa hiyo shabiki atabaki kuwa na timu yake mpaka anafanya nini? Mpaka anakufa. Kwa hiyo kinachoumiza
Kwa hiyo maeneo umesema eneo la ulinzi Simba anahitaji maboresho, waongeze addition ya mtu ambaye na striker.
na striker
Desen na bwana Bouncer Ateba kama unavyosema hawatoshi.
kwa Dese amekuwa ameonyesha kiwango kikubwa sana msimu uliopita, na Ateba naye pia amekuwa mtu wa kuingia na kutoka pale. Cha msingi pale inabidi aachwe striker mmoja.
Okay.
Na
Sawa. Sasa tuangalie na timu zingine, tuangalie na Azam, mpinzani wa karibu wa Simba na Yanga. Azam kwanza kaongeza kocha kimataifa, kocha ambaye ameprove Afrika na ya Afrika inamtambua Florent Ibenge.
Ruben
Ameongeza na mchezaji mmoja kutoka Yanga pale, Clatous Chota Chama, si ndio?
na bwana Lameck Lawi kutoka Posta
Unaiona wapi Azam? Ndio maana Azam ilikuwa kimataifa ina haifiki wanapotaka mabosi au uongozi wa Azam na mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania wanaona sehemu wanaofika Azam haistahili, ilipaswa wafike juu zaidi.
na Aishi Manula pia.
Sasa additions za watu wa kimataifa, yani target yao mpaka sasa hivi inaonyesha Azam wanaenda kushindana kimataifa, kwa sababu msimu ujao wapo kwenye shirikisho na federation ya msimu ujao ni ya moto sana, kwa sababu bwana Wydad nani wote wapo. Je, unamuona wapi Azam?
Azamu amekuwa na gumbizi ambalo la kutofika makundi kila msimu. Anapata nafasi za kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini wanatoka mechi za awali ambazo huwezi kutegemea kabisa, unakuta anafungwa na APR. Kwa uzani unakuta Azam ana uzani uzito kuliko APR, lakini kwa kumleta bwana Ibenge huenda msimu huu akafanikiwa kufika tatu ya makundi, kwa sababu ujue mechi za kimataifa zina approach za uchezaji wake, na asilimia kubwa makocha ambao wanaoleta Azamu sio wa kariera ya kimataifa, na ndio maana unaona hata usajili waliofanya Azamu sasa hivi katika kama unavyosema inakusemekana kwamba Clatous Chota Chama tayari deal done.
Asante sana ndugu Mkali. Bwana, hii ni Sanga Media TZ na bado tupo tunazungumzia habari za michezo kwenye kipindi cha Fair Play. Bwana, niko na baadhi ya wadau
Na unachukulia kama usajili wa Aishi Manula, unaona kabisa ni usajili wa aina gani. Na pia mechi za kimataifa zinahitajika kuwa na wachezaji nao wenye uzoefu na nini kwa mashindano yale pale. Kwa hiyo Azamu naionea mbali kwa msimu wako, hata makundi atafika.
kama watawia watachangia chochote kitu. Sasa tunaenda kimataifa. Kimataifa mambo ni mengi sana bwana Mkali, mchambuzi wangu.
Naam.
Kimataifa tetesi za usajili zimekuwa nyingi na baadhi ya usajili umekamilika. Kama Liverpool wanaonyesha wamemaliza usajili wao, sidhani kama watafanya addition nyingine. Addition ya mwisho Liverpool kafanya juzi hapo kwa Hugo Ekitike. Hugo Ekitike rasmi kasaini kwa euro milioni 80 pale Liverpool. Liverpool amefanya addition ya beki namba 2 Jeremy Frimpong, namba 10 Florian Wirtz na Hugo Ekitike striker wao. Wote wametoka Ujerumani, ligi ya Ujerumani. Eintracht Frankfurt kafanya biashara moja nzuri sana. Kujua Liverpool mpaka sasa mabingwa watetezi wa EPL wamefanya usajili wa wachezaji watatu kwa hela nyingi, hawajajibana bana kama Arsenal, Manchester nini, wametupa hela kwa Florian Wirtz, Jeremy Frimpong na Hugo Ekitike. Je, unaona wapi Liverpool msimu ujao kwa addition wanazofanya?
Liverpool nafikiri kwa kikosi chao, kwa namna ya kikosi chao kilivyo, kwa maboresho ambayo wamefanya, kuna tunasema 80% wamekava. Kuna 20% ambayo ni ya mwalimu, lakini pia kuna 20% hiyo hiyo ya mchezaji mmoja kuwepo, kwa sababu 90% inakuwa ya wachezaji, 10% inakuwa inabakia kwa mwalimu. Kwa hiyo nafikiri pia kuna eneo ambalo mimi naliona linahitaji Linahitaji maboresho kidogo eneo la center back, either right ama left, kwa sababu left sana tunamwona anacheza no center back, kwani tunazungumzia mabeki wa kati.
Robertson center back pale wanacheza Konate.
Left Konate pamoja na Virgil, lakini sasa Konate ni kwamba kuna namna fulani hivi sometimes anakuwa anahitaji msaada. Kuna kipindi tunaona kipindi cha ligi ambacho anakuwa yuko down sana kwa sababu ya exhaustion, anacheza game nyingi. Nafikiri pia kama mwalimu alokuwepo sasa hivi Jurgen nani ule Ancelotti, nafikiri ili eneo la kuliangalia ili center back.
Arsenal
Maeneo mengine kaondoka Trent, kaja Jeremy mzima, huku kuna Robertson, lakini pia kuna Tsimikas mtoto mdogo.
ndio ndio sisi.
Kwa hiyo eneo bado eneo lina watu wa kucheza kwa
Kwa hiyo Liverpool unaona msimu ujao wakiendelea kutoa ushindani ule ule pia.
100%.
Sasa tumwangalie bwana Manchester City. Manchester City kabla kwenda World Cup alisajili usajili mkubwa kwenda kushindana na klabu bingwa la dunia. Unavyomuona mpaka klabu bingwa inaisha kwa usajili aliofanya, unaona anahitaji tena maongezo Pep Guardiola au ile ile ni tu ni timu ya kuitengeneza kama anavyotengeneza wachezaji wengine?
Nafikiri Pep kwa timu na aina ya kikosi na upana wa kikosi ambayo yuko nao, hakuna haja ya maboresho ambayo anatakiwa ayafanye.
Bwana ndugu Mkali, mimi na
Ni namna tu anaweza kucontrol game yake, anaweza kucontrol watu wake, wachezaji wake.
huyo Arsenal transfer zake kama kawaida zinaendelea baada.
Basi nafikiri bado Manchester City wanaendelea kuwa dominant England na kikosi chao ni kikosi bora mpaka sasa. Nafikiri pia watafanya maajabu katika kipindi kijacho.
Bwana, huyo ni mdau wetu tuliokuwa naye hapa Vijana Pitch. Bwana, kwa majina akutambue kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Uncle Sule.
Ah, nakubali sana. Martin Isba Zubimendi wamemsajili Matambala, wenyewe wanamuita Nuno Madueke kutoka Chelsea pale, na bado anahusishwa na Eberechi Eze pia deal done leo ninavyosikia kwa taarifa zilizokuwa kamili kwa Victor Gyökeres.
Na
Je, unaona wapi Arsenal msimu unaokuja?
Arsenal msimu unaokuja, ndugu yangu Patrick Ruma naionea mbali. Niambie kwa nini?
Ndio.
Ujue Arsenal inakuwa inaonyesha mzunguko wa kwanza kama inaenda kutarajia ubingwa katika msimu husika, lakini mechi za mwisho huwa wanafelishwa na striker zao. Au alikopoa Arsenal safu ya mbele ya ushambuliaji hasa kwenye eneo la striker.
Safu ya mbele
Kwa winga no doubt wapo vizuri. Kwa hiyo striker ndio zinawafilisha akina Kai Havertz, akina Gabriel Jesus
Gabriel Jesus pale wana Gabriel Martinelli, wana Bukayo Saka, safu ya mbele yote.
wanakuwa hawaonyeshi ule ukatili. Lakini bwana Gyökeres kuja pale Arsenal ni yani natabiria makubwa sana. Unajua Arsenal kinachowafilisha kwamba walikuwa hawana striker katili. Ndio maana unaangalia asilimia kubwa ya magoli wanaoshinda Arsenal huwa wanashinda viungo, yani unakuta viungo na magoli mengi kuliko hata mafuadi wenyewe kwa takwimu.
Ndio. Asante sana ndugu bwana Karim. Tunaangalia sasa transfer alizofanya Barcelona. Barcelona wamesajili Marcus Rashford kwa miaka 2. Je, unaona uhitaji wa kuongezeka kwa Barcelona, Rashford itaongeza kitu? Maana wana Lewandowski pale
Mimi naona Rashford kwenda Barcelona ni kama ni atakuwa chaguzi la pili.
kutoka kwa Lewandowski kwa la kwanza.
Kwa kokote kule, hata akisema leo wamchezeshe winga, kwa sababu hata Rashford pia hata winga anacheza.
Ndio, anacheza ndio.
Popote anapocheza lazima awe chaguzi la pili, kwa sababu kwa kiwango cha Lewandowski na Rashford ni maji na mafuta. Yaani nanili Lewandowski amekuwa na makali sana. Ukichokushia labda leo aje kucheza winga hii ya kulia unamkuta Rafinha. Rafinha na Rashford ni vile vile maji na mafuta. Kwa hiyo lazima atakuwa nini? Chaguzi la pili. Akienda kucheza kwa namba ya Yamal ndio usiseme, haigusi kabisa ile namba. Kwa hiyo kaenda Barcelona ni kama ataenda yani nafasi atapata kucheza, lakini sio kama ilivyotarajiwa.
Anaenda kwa chaguo la pili.
Lakini mimi ningeliwa labda mshauri wa Rashford, ni vyema angeendelea kusalia pale Aston Villa akiwa anajitafuta, maana alitoka Man U kidogo alikuwa kama ameshekisheki. Aston Villa kaenda wameonyesha kabisa, na ni vyema msimu huu angeendelea kusalia pale viunga vya Aston Villa.
Asante sana ndugu bwana Karim. Bwana, tunapenda kushukuru mtazamaji wetu wa Sanga Media TZ. Tulikuwa hapa Vijana Pitch tukiongea mawili matatu kuhusu habari za michezo zilizojiri wiki nzima ya hii za kimataifa na hapa kitaifa. Tunasema tunachukua sasa kusema asante, muda wetu umetutupa mkono kwa wakati mwingine na muda mwingine. Nyuma ya kameramani yuko na ndugu yangu bwana Kibindo director. Asante sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis.
Nyota.
Mzize.